Litembee Nathaniel Chilambo. Chilambo Nathaniel weka bila kwa uzuri sana kwa tena kwa haya Hussein Mbegu wanazunguka na mpira Enos Loemba anawekwa chini. Mwamuzi anasema umefanyiwa madhambi Enos Jospin Loemba. Anaipigwa faulu moja kwa moja kuelekea katika lango la Kenya Polisi. Mwamuzi anasema ipigwe faulu kuelekea katika lango la Polisi Kenya. Ameweka mpira hapa Rotamari Zamani, anafanyika madhambi mengine tena. Amewekwa chini striker magoli Ibrahim Dumbia. Mwamuzi anasema urufaika ni ninyi Simba. Anawahi mpira kwa uzuri sana kwake Kelvin Nashon. Naftali anakwenda na mpira Kelvin Nashon. Anajaribu kuitamaliza kwanza. Triple C weka mpira kwa uzuri sana kwake tena kwa haya. Nathaniel Chilambo anajaribu kuikata bali kwake Chama sasa. Chama anakwenda mpira Chama anaingiza cross moja juu juu kabisa Bashir Kibaira kwa tosi mpira ule. Anakimbilia kwa uzuri kabisa Kumari imefika Victor Akwanyi. Akwanyi anakwenda mpira Victor anakwenda na mpira Victor Akwanyi. Anaingiza cross moja ndefu Kumari imefika. Wanasema bodi litembee sasa. Omondi anakwenda mpira Omondi Edward Omondi. Omondi anakwenda mpira Edward anakwenda mpira Edward anakwenda mpira Edward Omondi. Omondi anathibitiwa kuna Enos Loemba. Loemba anakwenda na mpira anafanyiwa madhambi, mwamuzi anasema wanufaika moja kwa moja ni Simba Sports Club. Dakika ni 87. Dakika ni 87. Kipindi hiki cha pili wanaondoka Simba sasa. Keletso anakabila Keletso Matala Mahalwa. Keletso anabira Keletso anabira Keletso anabira Keletso anabira Keletso anabira Keletso anabira Keletso anawekwa chini. Mwamuzi anasema nimeiona hii. Hey. Huyu Keletso huyu ni injini ya Subaru. Anatembea, ana mwendo, alafu anakusanya kijiji. Kadi manjano imetolewa. Ndeketi amezawadiwa kadi ya manjano Ndeketi. Anaambiwa ulimfanyia madhambi fundi wa mpira Keletso Matala Mahalwa. Anaambiwa weka mpira hapa. Nalalamika kwamba kucheza madhambi. Mwamuzi anamuuliza una uhakika hujacheza madhambi? Ambia ndio. Anaambia kamshtaki Kamanda Mulilo yuko jukwaani pale. Yuko nyuma ya mpira, amepewa nafasi kwenda kupiga faulo ni Keletso Matala Mahalwa. Keletso Matala Mahalwa anakwenda kupiga faulo kuelekea katika lango la Polisi Kenya FC. Mwamuzi anaambia simameni hapa Kenya Polisi. Ukuta ule ukiongozwa na Uta Christopher. Anaambia simama hapa. Yuko nyuma ya mpira Keletso Matala Mahalwa akiteta jambo na Enos Jospin Loemba. Asante Kusi naye amepewa kadi manjano. Jezi nambari 40 mgongoni Asante Kusi. Pewa kadi ya manjano, anakwenda kusimama pia kwenye ukuta ule Elvis Baranga Rupia. Kesho ni Yanga Day. Yanga atacheza dhidi ya Los Angeles du Congo kesho hiyo. Sikiliza follow hiyo, yuko nyuma mpira Keletso Matala Mahalwa pamoja na Enos Jospin Loemba. Hii akipiga Loemba anapiga mnazi. Lakini Keletso na uhakika inaweza ikalenga lango. Dakika ni 89 hiyo, mabibi na mabwana. Mwamuzi anaambia simameni hapa. Mwamuzi anaambia kasi ni kwenu Simba. Haya, Keletso Matala Mahalwa akiwa na Enos Loemba. Akipiga Loemba anapiga mnazi. Kama Loemba anapiga mnazi. 1 2 3 Keletso. Keletso! Goal kick. Hey! Alipiga nzuri ile Keletso Matala Mahalwa. Hey. Ehe. Inakuwa ni goal kick inafaida kwa upande wa Kenya Polisi. Anakwenda kuchukua mpira mlinda mlango Job Ochieng. Anaambia wote pandeni mbele. Zile dakika 90 za maamuzi zimekata, dakika 4 zimeongezwa. Dakika 4 za chipsi chombeza. Dakika 4 za chipsi chombeza ndizo ambazo zimeongezwa kuitamatisha safari ya dakika 90 na kuitamatisha sherehe hii ya Simba Day. Wanasogea na mpira tena kwenda mpira juu juu kabisa huko mbele ya kuna mtu anatokea Simba. Nathaniel Chilambo anazunguka na mali anawekwa chini Nathaniel. Na mwamuzi anasema nimeiona hii. Mwamuzi anasema nimeiona hii. Na wanufaika moja kwa moja wanapaswa kuwa ni Simba Sports Club. Alikwenda kucheza madhambi yale.
Zambi ulicheza madhambi, weka mali hapa. Anajaribu kuondoka na mpira Simba sasa, Nathaniel Chilambo na mpira Chilambo.